Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, karibu tena bwana. Ni siku nyingine tunakwambia ni wakati wa Bundesliga, na hii ni Bundesliga na DW. Karibu tutizame mechi za ligi ya Ujerumani Bundesliga almaarufu kwa jina hilo, ambazo zimepigwa weekend iliyopita na matokeo yamejiri, na matokeo ni ya kuvutia kwelikweli, kwa sababu weekend iliyopita tumeshuhudia magoli mengi, Bayern Munich wakishinda goli 8-1 dhidi ya Mainz. Mimi ni Khalid Msabaha, nitakuongozea kipindi hiki, lakini nitakuwa nikiungana na mwanamichezo mwenzangu kutoka katika studio za DW Bonn, Ujerumani. Hapa namzungumzia Josephat Charo. Habari za wakati huu Josephat Charo?
Salama kabisa Khalid, sijui wewe hapo Dar es Salaam. Mimi ni mzima kabisa, ni buheri wa afya.
Huku tunashukuru Mungu mambo ni mazuri, lakini tumeweza kuburudika na mechi nzuri sana weekend iliyopita. Na nafikiri tuanze na mechi ya mwisho siku ya jana ikiwakutanisha vinara wa ligi ya Ujerumani Bundesliga, na wazungumzia Bayer Leverkusen dhidi ya Wolfsburg. Tuliona katika kipindi cha kwanza tu Nathan Tella akifunga goli na kuipeleka mbele timu ya Bayer Leverkusen katika dakika ya 37 wakiwa wanaongoza kwa goli 1-0, lakini baadaye tukaona Moritz Jenz akipewa kadi nyekundu kwa upande wa Wolfsburg katika kipindi cha kwanza tu. Tuitathmini hii mechi ilikuwaje mpaka inamalizika?
Asante sana, asante sana Khalid. Niseme tu kwamba haikuwa mechi nyepesi hivyo kwa Bayer Leverkusen ambao walifanikiwa kupata ushindi dhidi ya Wolfsburg nyumbani Bay Arena na kuendelea kusalia kileleni mwa Bundesliga wakiwa na mwanya wa alama 10 kati yao na mabingwa watetezi Bayern Munich. Na kinda wa umri wa miaka 23 Nathan Tella kama ulivyomtaja hapo, raia wa Nigeria na England, alionyesha uwezo wake uwanjani na kutia mpira kambani baada ya kupewa pasi mswano na Alejandro Grimaldo, mashabiki wanamuita Grimaldo the Great. Na Tella ambaye alianza katika kikosi cha kwanza cha Leverkusen badala ya Jonas Hofmann, ametuma ujumbe wa wazi kwa kocha Xabi Alonso kwamba yeye anaweza kutegemewa pia katika ufungaji mabao kwa upande wa Leverkusen. Na kiungo mshambuliaji Florian Wirtz, the Wizard, pia alicheka na wavu akifunga bao lake la sita la msimu huu wa Bundesliga na ni la kwanza mwaka huu baada ya kupewa pasi nzuri sana na kiungo wakati raia wa Argentina Exequiel Palacios wakati Leverkusen ilipokuwa inacheza na Wolfsburg ambayo ilikuwa na wachezaji 10 tangu dakika 28 ya mchezo pale Moritz Jenz kama ulivyotaja aliponyeshwa umeme na kutolewa nje ya uwanja. Sasa Leverkusen hawajashindwa jumla ya mechi 36 kufikia sasa katika mashindano yote zikiwemo mechi 26 za Bundesliga na mbio za kufukuza mataji matatu kwa maana Bundesliga, kombe la ligi ya shirikisho la Ujerumani DFB Pokal na ligi ya Ulaya Europa League zinaendelea Khalid, na watakuwa na miadi na klabu ya Karabag siku ya Alhamis nyumbani Bay Arena katika Europa League, na wanatarajiwa Jumapili kukipiga ugenini na Freiburg katika Bundesliga. Khalid.
Kwa jinsi unavyowatizama, wewe ni mzoefu katika ligi ya Ujerumani, umekuwa hapo Ujerumani ukifuatilia kwa kina ligi hii. Borussia, timu ya Bayer Leverkusen licha tu kuwa ni vinara na wamekuwa wakipata matokeo mazuri mpaka raundi hii ya 26 kwenye Bundesliga, bado wanapata matokeo mazuri. Kitu gani kingine cha ziada unahisi wanacho ni tofauti na timu nyingine katika msimu huu Leverkusen?
Nafikiri ni umakini, kucheza kwa utulivu bila kutetereka, bila kubabaika, hasa katika safu yao ya ushambuliaji. Mipira inapoanzishwa katika eneo la kati na kupelekwa mbele, wanapofanya mashambulizi wanacheza kwa uzuri na kwa utulivu sana. Kwa hiyo hawana shida kabisa katika final third ya uwanja, kwa maana ile sehemu ya mwisho ya uwanja katika umaliziaji. Na hiki ndicho kitu ambacho nafikiri kimewasaidia sana Leverkusen kuweza kupata matokeo ukilinganisha na timu nyingine. Kitu kingine ambacho pia nadhani kimewasaidia sana ni kuwa na safu ya ulinzi ambayo pia nayo ni imara, ina uzoefu kucheza pamoja. Wachezaji ambao wana uzoefu, Odilon Kossounou, Jonathan Tah, anasimama wakati mwingine Stanisic, wanacheza vizuri kabisa. Edmond Tapsoba raia wa Burkina Faso wanacheza vizuri kabisa. Kwa hiyo ni timu ambayo imecheza kwa pamoja kwa kipindi kirefu, kwa hiyo wamekuwa na maingiliano mazuri na hii imewasaidia sana kama kikosi Khalid.
Tuwatizame Bayern Munich, ushindi wao wa goli 8-1 katika mechi yao iliyopita dhidi ya Mainz unaashiria nini katika mbio za ubingwa ikiwa kuna pengo la alama nyingi dhidi ya vinara Leverkusen?
Dalili ya mvua wanasema ni mawingu, na ushindi huu mnono kabisa unaashiria kwamba Bayern wanao uwezo mkubwa wa kushusha kipigo kizito cha mabao mengi wanapokuana na timu vibonde, kinyume kabisa na jinsi ilivyoshuhudiwa wakati Leipzig ilipopata ushindi tu wa goli 2-0 dhidi ya Darmstadt ambayo inaburuza mkia. Na matokeo haya ya Bayern yanaashiria kwamba Bayern wanataka sana kushinda taji la msimu huu kwa kufunga mabao mengi kwa matumaini kwamba Leverkusen watateleza mpaka wawafikie na wafungane alama, halafu tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa itumike kuamua bingwa wa msimu kama ilivyotokea msimu uliopita kati ya Bayern na Dortmund. Na mwanya wa alama 10 uliopo kati ya timu hizi mbili, kwa maana kwamba Bayern na Leverkusen, unaweza kuanza kupungua na hatimaye ukafutika kabisa kama Bayern wataendeleza kasi hii ya kupata ushindi wa kishindo na Bayer Leverkusen wapoteze mechi 3 na wapate sare 1, zikiwa zimesalia mechi 9 tu kabla msimu kukamilika, Khalid. Na wahenga walinena usikate kanzu na mtoto hajazaliwa. Kwa hiyo Leverkusen watulie, waendelee kucheza kwa utulivu mechi baada ya nyingine mpaka mwisho kabisa siku ya 34. Khalid.
Na mtazamaji wa ITV ni mwanamichezo mwenzetu kutoka Bonn, Ujerumani. Naungana naye tena hapa Josephat Charo. Tunazungumza naye vitu vingi sana kuhusiana na ligi ya Ujerumani na bila shaka utaweza kunufaika na vile ambavyo utatamani kuvifahamu hapa. Lakini ndo mechi hiyo iliyopita Bayern wakishinda goli 8-1 dhidi ya Mainz, na hii inaashiria kwamba mbio za ubingwa bado Leverkusen wasizubae, waendelee kushinda tu mechi zao, kwa sababu bado Bayern ni timu kubwa na ina uwezo wa kushinda mechi zake na ikawashangaza walio wengi kama ilivyo msimu uliopita, wakati Dortmund wakiwa wanaongoza katika msimamo wa ligi, lakini hatua za mwisho Bayern wanakuja wanatoa ubingwa wa ligi ya Ujerumani. Lakini tulishuhudia Harry Kane katika mechi iliyopita akizidi kuwa tishio, kafunga goli 3, hat-trick nyingine kwenye ligi ya Ujerumani ya Bundesliga. Labda nirudi kwako Josephat Charo. Hii inamaanisha kwamba Harry Kane hakamatiki sasa kwenye mbio za kiatu cha dhahabu.
Khalid, unajua biashara ni asubuhi na mahesabu ni jioni, na hii ilikuwa hat-trick ya 4 ya Harry Kane katika msimu wake wa kwanza wa Bundesliga tangu alipojiunga na klabu ya Bayern kutokea Tottenham Hotspur, ligi ya Premier kule England. Na kwa jumla ya mabao 30 ambayo ameshayafunga kufikia sasa, yakiwemo hayo matatu aliyoyatia kimiani dhidi ya Mainz Jumamosi iliyopita. Harry Kane ungeweza kusema kabisa hana mpinzani katika mbio za mfungaji bora wa Bundesliga msimu huu wa mwaka 2023 24. Na Kane anafuatiwa katika nafasi ya pili na Serhou Guirassy wa VfB Stuttgart ambaye ana mabao 21, na katika nafasi ya tatu amesimama Lois Openda wa klabu ya RB Leipzig akiwa na mabao 17. Wanasema pia wahenga kwamba atafutaye hachoki na akichoka keshapata.
Kabisa.
Sidhani kama Harry Kane ameshapata, kwa hiyo bado ataendelea kutafuta mabao zaidi, na bila shaka anatarajiwa kuongeza mabao mengine wakati Bayern itakapokuana na Darmstadt, timu ya mkiani, katika mechi inayofuata wiki hii, Khalid.
Tuitizame kadi nyekundu ya Marcel Sabitzer wa Borussia Dortmund wakati wakishinda goli 2-1 kwenye mechi iliyopita dhidi ya Werder Bremen. Na mechi hii kwa ujumla pia ilikuwaje?
Tukianzia na hapo kwenye kadi nyekundu, Khalid, ni kwamba mimi kwa mtazamo wangu naona Marcel Sabitzer alifanya kosa ambalo ni la kipuzi, halikustahiki kufanyika kwa sababu yule mchezaji aliyemfanyia madhambi alikuwa nusu ya uwanja upande wa kwao kule. Kwa hiyo hakukuwa na lazima yeye kufanya kile. Lakini alichokifanya Sabitzer ni kumfanyia madhambi kiungo wa Bremen Mitchell Weiser na kumkanyaga guu la kulia na kumwangusha chini, tena akatokea nyuma. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja kwa moja lazima aonyeshwe umeme. Na Weiser alikuwa amepewa mpira na Romano Schmid na alikuwa ameanza kutimka mbio kuelekea lango la Borussia Dortmund, na mwamuzi wakati Denis Aytekin akawa hana budi ila kumuonyesha tu umeme moja kwa moja na Sabitzer ikabidi atoke nje. Kwa hiyo Sabitzer angeuza timu kwa kweli kwa kosa lake hilo ambalo halikuwa la lazima, lakini kwa bahati nzuri Dortmund tayari walikuwa kifua mbele goli 2-0 wakati alipokuwa anaonyeshwa hiyo kadi nyekundu. Na dakika 21 mchezaji huyu kiungo wa Dortmund Julian Brandt alivurumisha mbembero moja kali kwa guu lake la kulia na kipa Bremen Michel Zetterer akautema mpira na ukamwangukia Donyell Malen mguuni, ikawa Adan bin Kadabra langoni. Na Malen akautuliza mpira kisha akauinua juu, akaruka mbili mbili, bicycle kick safi sana, akaushindilia chini na kumpiga chobo kipa na mpira ukaingia kambani na ikawa ni 1-0. Na dakika 39 Jadon Sancho, Super Sancho huyu alichukua mpira uliopigwa na Julian Brandt wingi ya kushoto upande wa kusini mashariki mwa dimba la Weserstadion na akamchenga na akamtoka beki wa kulia wa Bremen Julian Malatini, raia wa Argentina, na akatafuta upenyo kwenye upenyenye na akautia mpira pembeni upande wa kulia wa kipa chini anakotaga kanga mayai na akafunga bao lake la kwanza tangu aliporejea Bundesliga kutoka Manchester United. Niseme tu kwamba mja hana hiari na ilikuwa ni zamu ya Dortmund kushinda pambano hili, pamoja na kwamba Bremen walijikakamua lakini ikashindikana. Khalid.
FC Cologne na Borussia Mönchengladbach wanatoka sare bao 3-3. Mechi hii ilikuwaje?
Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ngumu kidogo, ikijawa na hisia zile za mchuano au pambano kati ya watani wa jadi. Ni pambano la dabi la Mto Rhine na liligubikwa na tukio la mashabiki zaidi ya 200 kutoka pande zote kuzuiwa na maafisa wa polisi wakati walipokabiliana Ijumaa usiku kabla ya mchezo kupigwa Jumamosi. Na maafisa kiasi 100 walitumwa kukabiliana na vurugu, huku mashabiki wakiwasha fashifashi na kuwazuia baadhi yao hadi mechi ilipokamilika. Sasa ulikuwa ni mchezo wa kusisimua sana, wapiga ni kupige, funga ni kufunge. Na Cologne, the Billy Goats, walitangulia dakika ya 7 kupitia Faride Alidou, na wenyeji Gladbach wakarudisha kupitia Frank Honorat dakika 32. Na kipindi cha pili dakika 64, Faride Alidou akafunga bao la pili kwa Cologne na mchezaji laini Robin Hack akarudisha kwa upande wa Gladbach dakika 71 na akaongeza bao la pili dakika 73. Ikawa ni Gladbach 3 Cologne 2. Hack aliingia uwanjani dakika 70 akitokea kwenye mbao ndefu na akafunga mabao mawili katika kipindi cha dakika 3 tu. Nikaona Cologne inakaribia kupoteza pambano hili, lakini kumbe walikuwa na mkakati sugu, mkakati makini na mchezo ukapata chachu. Dakika 79 tukashuhudia drama nyingine wakati kinda raia wa Marekani Damion Downs alipofunga bao lake la kwanza kwa Cologne na kuiokoa timu yake kuondoka Gladbach na alama moja ugenini. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri kabisa Khalid, ambayo bila shaka matokeo yake nafikiri yalikuwa ni ya haki kabisa na yalistahiki.
Na Bundesliga imekuwa ikizalisha magoli mengi sana katika kila weekend, na mimi huwa napenda kuiangalia kwa sababu hiyo. Hilo limedhihirika pia kwenye hiyo mechi ambayo umetoka kuizungumzia ya Cologne na Mönchengladbach. Lakini kulikuwa na mechi kati ya Augsburg dhidi ya Heidenheim ambapo Augsburg wanashinda kwa goli 1-0. Kwa nini mechi hii imezalisha magoli machache, yani goli moja tu?
Khalid, nadhani ni kwa sababu hizi ni timu ambazo msimu huu zimeonyesha uwezo unaokaribiana kimchezo, na zote mbili kwa sasa hivi ziko katika kundi la timu sita za katikati mwa jedwali, kwa maana kwamba zile sita bora za kwanza, sita bora za pili, alafu sita zile za chini. Timu zote ziko hapa katikati, na Augsburg wako katika nafasi ya 9 na alama 32, na Heidenheim hao wamesimama katika nafasi ya 11 wakiwa na alama 28. Augsburg imefungwa jumla ya mabao 41 na imefunga 40. Heidenheim wao wamefunga mabao 43 na wamefunga 34. Kwa hiyo unaona kwamba Augsburg chini ya kocha wao Jess Thorup wanatumia sana mfumo wa 4-4-2, na kocha wa Heidenheim Frank Schmidt yeye huwa anapenda kutumia sana mfumo wa 4-1-3-2 ambao huu unabadilika kirahisi kuwa 4-4-2 wakati yule kiungo mkabaji au mkata umeme anaposogea mbele kidogo kushirikiana na wale viungo wa kati. Kwa hiyo ukilinganisha hizi timu unaona ni kama mifumo yao pia inafanana fanana, na ndio maana ngoma ilikuwa ngumu sana, ilikuwa pevu kabisa, na tukaona kwamba hakukuwa na nafasi nyingi sana kwa timu zote mbili.
Augsburg akipiga tu mashuti manne ambayo yalilenga lango na mengine manne ambayo hayakulenga lango, na Heidenheim wao walipiga shuti moja tu ambalo lililenga lango na mengine matano ambayo hayakulenga lango. Ilikuwa ni mechi ngumu kwa kweli, na ndio maana ushindi huu ulikuwa mwembamba sana, bao la pekee likitua kimiani na Geoffrey Gouweleeuw dakika ya 22 kwa upande wa Augsburg. Khalid,
Mimi nakushukuru sana Josephat Charo, na tunahitimisha hivyo. Nafikiri kwa mtazamaji wetu vitu vingi ameweza kuvielewa katika ligi ya Ujerumani, na kipindi hiki kimekuwa kikitoa mwanya wao kuifuatilia zaidi ligi ya Ujerumani.
asante sana Khalid kwa kunishirikisha.
Naam, mtazamaji wa ITV, huyo ni Josephat Charo, mwanamichezo mwenzetu akiwa Bonn, Ujerumani. Ameungana nami hapa kutujuza mengi yanayohusu ligi ya Ujerumani Bundesliga, na tumezungumza vitu vingi kuhusiana na matokeo na kile ambacho kimejiri katika mechi zilizopita. Tukutane tena katika wiki ijayo kutizama mengineyo yaliyojiri katika ligi ya Ujerumani Bundesliga kupitia kipindi hiki. Mimi ni Khalid Msabaha. Kwa niaba ya wenzangu tulioshirikiana kikamilifu kukuletea kipindi hiki, asante kwa kuichagua ITV. Endelea kuitizama, uelimike na uburudike. Kwa heri kwa sasa.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.